Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, hatuna budi kuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, kwa sababu yeye ndio ambaye aliyetuneemesha neema mbalimbali ambazo hatuwezi kuzihesabu neema hizo. Kwa hiyo hatuna budi kuwa ni wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na katika ukamilifu wa kumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala ni kuhakikisha ya kwamba tunatekeleza kikamilifu yale yote aliyotuamrisha na kuyawacha aliyotukataza. Kwa hiyo nachukua fursa hii adhim kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao bila shaka utakuwa ni wenye kuleta manufaa katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira. Kwa leo biidhnillahi taala tutazungumzia kuhusiana na maudhui inayohusiana na usimamishaji wa sala na namna gani sala itaweza kurekebisha maisha yetu, na hasa hasa katika kipindi hichi ambacho tunachokwenda nacho, kipindi cha fitna mbalimbali, kipindi ambacho bila shaka ulimwengu na walimwengu bila shaka umejaa matatizo mbalimbali, na hasa hasa katika suala zima la mporomoko wa maadili. Kwa hiyo ni namna gani mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia sala tutaweza kujirekebisha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa hapa ulimwenguni kuwa ni kigezo kwetu sisi. Kwa hiyo bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam tutakapomfuata, basi tutaweza kufanikiwa maisha yetu ya hapa duniani 100% biidhnillahi ta'ala. Kutokana na mafundisho hayo, tutizame namna gani swala zetu tunavyoziswali, lakini bila shaka ni namna gani pia swala hizi zitaweza kutufikisha katika lengo ambalo wasalihina wengi hawalifikii lengo hilo, pamoja na kuwa wasalihina ni wengi, na halikadhalika pamoja na kuwa misikiti ni mingi na ni yenye kutanuliwa siku hadi siku. Tutizame Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na umuhimu huu. Kwanza kabisa tuone pale ambapo alipotuamrisha kuwafundisha watoto wetu sala wakati wanapofikia umri wa miaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin, yani wafundisheni watoto wenu sala wakati wanapofikia umri wa miaka 7, lakini pia wadribuhum wa hum abna 10. Funzo tunapolipata katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunafundishwa kuzizoea ibada mapema kabisa, tuweze kuzizoea ibada hizi ambazo ni maandalizi kwa ajili ya maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera, na hasa hasa ibada hii ya sala pamoja na ibada nyingine ambazo utekelezaji wake kwa mwanadamu akili ya kawaida basi moja kwa moja haipati jawabu kwa nini anafanya. Ni ibada ghair maaqul maana, yani ibada ambayo haingii katika akili ya mwanadamu matendo yake na toka matayarisho yake mpaka kufikia mwisho wake. Lakini haya ni matayarisho kwa ajili ya kutuandaa katika lengo kubwa ambalo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni kumcha yeye Allah tabaraka wa ta'ala, na kama alivyotuhusia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia taqullaha haqqa tuqatih, yani mcheni Allah subhanahu wa ta'ala vile inavyostahiki kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, yani wala musife isipokuwa muwe ni Waislamu kamili.
Kwa hiyo wasalihina wengi tunasali kwa sababu ya mazoea, tunasali kwa sababu ya kufuata mkumbo. Lengo la sala hatulijui, kama vile ambavyo Qur'ani inavyoelekeza ya kwamba inna salata tanha anil fahsha wal munkar, yani hakika ya sala ni yenye kukataza maovu na machafu. Sala ni namna gani itaweza kutukataza maovu na machafu? Kwa hiyo moja kwa moja tukiitizama sala kuanzia tokea matayarisho yake, basi tutakuta ya kwamba ni ibada ambayo kama tulivyotangulia kusema ni ghair maaqul, yani ni ibada ambayo haingii katika akili ya mwanadamu kuanzia tahara. Yani tunatakiwa tujitakase, lakini unafanya pasina kupata maamrisho au kupata nguvu nyingine yoyote isipokuwa ni nguvu ya iman. Kwa hiyo kutokana na nguvu hiyo ya iman ndio tunakuta ya kwamba mtu anajitayarisha, lakini halikadhalika tukija katika suala jingine katika masharti ya sala, yani libas, yani unavaa kivazi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuvae, pasina nguvu yoyote isipokuwa nguvu ya iman, tunalitekeleza hilo. Halikadhalika pia vile vile kuelekea kibla, lakini pia na masharti mengine katika masharti hayo. Lakini hata katika arkan, yani katika nguzo za sala, halikadhalika pia vile vile tunakuta ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza kuanzia nia, lakini mpaka kumalizia salam. Kwa hiyo haya yote yatakapokamilika, mtu anayafanya kwa khiari yake pasina kulazimishwa. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja ya kwamba haya ni matendo yanayomtayarisha mja wake, yanayomtayarisha mtu katika kutekeleza ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandaa yeye kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo ni namna gani tutakuwa ni wacha Mungu? Bila shaka sala itakayoweza kutukataza maovu na machafu si swala nyingine, lakini isipokuwa ni ile swala ambayo ni yenye kusimamishwa, kama ambavyo tunavyoona amri imekuja kuanzia katika nguzo za Kiislamu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi nguzo hii ni nguzo ya pili na ni iqamatu salah, yani ni kusimamisha sala. Kwa hiyo sala inatakiwa kusimamishwa kwa kuchungwa yale masharti yote na kuchunga nguzo zote. Hiyo sala ndio itaweza kumkataza mtu maovu na machafu. Lakini tunakuta sala za wengi miongoni mwao haya hayapatikani, kwa sababu si wengi ambao wanaoswali kwa kuchunga tohara zao, si wengi miongoni mwao wanaoswali kwa kuchunga nyakati za sala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, yani hakika ya sala kwa waumini ni fardhi, yani iliyo na wakati maalum. Kwa hiyo bila shaka haya na mengineyo ndio tunakuta ya kwamba sala zetu hazitufikishi katika malengo, na wala mujtamaa wetu, yani jamii zetu hazifikii katika malengo, pamoja na kuwa na wasalihina wengi katika jamii zetu tulizonazo. Kasoro ziko nyingi ambazo tayari nimetangulia kuzisema, na ndio maana utakuta hata maadili yetu, kwa sababu wengi tunasali lakini swala zetu ni swala za kujionesha zaidi, na amali yoyote inayofanywa kwa kuonekana, yani kwa ria, bila shaka ibada hiyo haiwezi kuleta manfaa ya aina yoyote. Ibada ambazo zinazofanywa kwa ria, likikosekana kuonekana, ibada yote unayofanya kwa ajili ya watu wa kuone, ukikosa kuonekanwa kwa lile ambalo unalifanya, basi athari yake haitorejea kwako wala haitorejea katika jamii. Kwa hiyo ndio maana utakuta Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wenye kusali ambao ni wanafiki, ni dalili miongoni mwa dalili za wanafiki kwa kusema na idha qamu ila salati qamu kusala. Pia Allah akasema wanaposimama katika sala huwa wanasimama kivivuvivu, yurauna nnasa, yani wanasali kwa kujionesha. Lakini Allah tabaraka wa taala pia akatuambia fawailun lilmusallin, yani ole wao wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao wao swala zao wanakuwa ni wenye kuzipuuza, hawachungi haya miongoni mwa ambayo tuliyasema shurut na nguzo na mengineyo. Lakini alladhina hum yuraun, ambao wanasali kwa kujionesha. Kwa hiyo ibada yoyote hasa hasa hii ya sala, bila shaka miongoni mwa athar zinazopelekea kuto kufikia lengo Ni kwa sababu wasalihina wengi wanasali kwa kujionesha zaidi, na ndiyo maana tunakuta swala lengo lake halifikiwi. Tunakuta wasalihina wengi ndio wenye kufanya maasi mengi kabisa, kwa sababu utawakuta wenye kusali wengi ndio wazinifu, utawakuta wenye kusali wengi ndio wizi, utawakuta ndio wasengenyaji, utawakuta ndio madhalimu wakubwa, na utawakuta pia na madhambi mengi makubwa ambayo wanayafanya na hali ya kuwa ni wenye kusali swala tano. Kwa hiyo hili si lengo miongoni mwa malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakusudia kutufikisha. Kwa hiyo tuhakikishe ndugu Waislam kwamba tunasimamisha swala katika misingi hiyo ambayo tuliyoielezea, na tuhakikishe tunawafundisha watoto wetu swala kuanzia mapema, na swala itakaposimamishwa basi bila shaka tutaweza kufikia katika malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakusudia. Nilitangulia kusema kwamba swala hizi bila shaka zitakuwa hatuzifikii malengo wala hazifiki popote isipokuwa zinaishia katika kuonekana tu. Kwa hiyo athar haionekani katika jamii. Lakini wito wangu kwa Waislamu wote, kuanzia watoto lakini pia na watu wazima, tuhakikishe ya kwamba tunathamini sala kuanzia mwanzo tunaposikia mnada wa sala, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yenye ambao mlioamini, inaponadiwa sala, bila shaka imetajwa yaumul jum'ah, lakini hasa ni fardhi yoyote katika fardhi za sala. Inaponadiwa sala wakati wowote, basi unatakiwa uache kila kitu na uelekee kwa ajili uelekee katika kutekeleza ibada hiyo. Fas'au ila dhikrillah, yani kimbilieni, kwa maana hiyo nendeni katika kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bay', yani na muache biashara. Na bila shaka hapa biashara zinakusudiwa harakati nyingine zozote, hata kama itakuwa si kuuza na kununua. Kwa hiyo katika misingi hiyo, bila shaka kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna salata imaduddin, hakika ya sala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-dina, atakayesimamisha sala kwa hakika atakuwa amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, atakayeiacha sala atakuwa ameivunja dini. Dini hapa bila shaka inakusudiwa ni utaratibu wa maisha ya mwanadamu anaofuata ndani ya masaa 24 ambao utakuwa ni wenye kumletea manfaa kama vile ambavyo alivyoufuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuna budi kutii mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapokuwa ni wenye kusali na kusimamisha sala, bila shaka haiwezekani mwenye kusali na kumtii yule ambaye asiyemuona, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika matayarisho yote haya kuanzia tahara, lakini kuanzia mpaka kufikia kumalizia nguzo za sala, yani salam. Akiweza kutekeleza matendo haya, matendo ambayo akili yake haipati jawabu kamili, bila shaka mtu huyo hana sababu ya kuto kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote aliyomwamrisha, ikiwa ni zinaa. Haiwezekani iwe itakuwa unatekeleza ibada hii ya sala halafu wewe ukawa ni mzinifu. Haiwezekani ikawa wewe ni mwenye kusimamisha sala halafu wewe ukawa ni mwizi au ukawa ni dhalim au ukawa unafanya maasi ya miongoni mwa maasi yoyote. Kwa kuweza kulifanya hili na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala asiyeonekana, basi bila shaka utakuwa unaweza kumtii mengine aliyokukataza. Kwa hiyo hili ndio lengo la sala, na tukilitekeleza hili, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidisha imani zetu na atazidisha amani katika mujtamaa wetu, na pia jamii yetu itakuwa ni wenye kutengeneka, itakuwa ni yenye kutengenekewa bila shaka, na itakuwa ni jamii ya kupigwa mfano kabisa, na itakuwa ni fundisho kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu. Lakini matendo haya, ikiwa tunajaza misikiti na wasalihina wengi, lakini tukirudi nje katika mujtamaa wetu tunakuta ya kwamba mambo ni yale yale na wafanyaji wakubwa ni wasalihina, basi itakuwa si wenye kuifahamu sawa sawa dini yetu, dini ya Kiislamu na mafundisho yake, na itakuwa si wenye kutekeleza kikamilifu mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alitutaka moja kwa moja kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala anavyotukhutubia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, enyi ambao mlioamini ingieni katika Uislamu kikamilifu na wala musiingie nusunusu, yani udkhulu fi silmi kafa, na wala msifuate nyayo za shetani, hakika yake kwenu ni adui aliyoko dhahir. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie Uislamu kikamilifu na wala tusiingie nusunusu, tuwe wacha Mungu ili tuhakikishe ya kwamba tunapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba tunakwenda, imani zetu zinatufikisha katika takwa ya kweli kweli. Takwa ya kweli kweli bila shaka ndio ambayo itakayotulinda na kutuepusha na haya ambayo yanayoitwa ni mporomoko wa maadili. Kwa hiyo maadili bila shaka yanaandaliwa mapema kama ambavyo Uislamu ulivyotuandalia katika misingi yake mizuri kabisa. Bila shaka tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe nyoyo zetu na atupe nguvu ya kumtii yeye na kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Wa ila huna, fassalamu Allahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.